Nairobi.
Kwa familia mbili za maeneo ya Mathare 4A na Huruma jijini Nairobi, kila macheo huleta matumaini mapya na kila machweo huongeza maumivu ya maswali yasiyo na majibu. Haya yanajiri baada ya watoto wao kutoweka ndani ya kipindi cha miaka 2, wote wakiwa na umri wa kati ya miaka 8 na 9, na hadi leo familia hizo hazijui walipo. Mwanahabari Catherine Muraget alitembelea familia hizo na kutuandalia taarifa hii.
Ndani ya mitaa ya Mathare 4A, ukimya sasa umetanda katika nyumba zilizokuwa zimejaa vicheko vya watoto. Kwa Rehema Aoko, Oktoba mwaka 2024 ni mwezi ambao anatamani angeufuta kabisa katika maisha yake.
Nikimkumbuka tu hivi hata siwezi kula, hata sijui mtoto wangu ako wapi ama yeye amelala njaa. Yaani maisha imekuwa ngumu kabisa. Hata kama alikuwa mgonjwa, basi ni tu alikuwa wangu.
Akitiririkwa na machozi, Rehema anasema kila kona ya nyumba yake bado imebeba kumbukumbu za Teddy.
Alipotea akiwa na 8 years. Tu hapa tu Mathare hapa. Mtoto alikuwa anacheza hapa kwa field na akaenda tu hivyo. Sasa tumejaribu kumtafuta, lakini alikuwa mtoto mgonjwa, hakuwa sawa. Alikuwa ajui kuongea but anasikia, na hakuwa anajua pole, hakuwa anakaa pole pole. Alikuwa anapenda kurukaruka hivyo.
Mita chache kutoka hapa kuna familia nyingine inayobeba jeraha la aina hiyo hiyo. Moses alitoweka Desemba mwaka jana.
Sasa kwenda kutembelea mjomba wake, na alikuwa amelala huko siku 3. Sasa kurudi kukuja huku hakufika.
Kwa Gladys, kila siku inayopita imejaa sintofahamu na maumivu.
Tangu apotee mpaka saa hii sina furaha. Furaha yangu iliisha. Nafikirianga tu huyo mtoto, ninaanza kulia. Sasa kama nimeshafikiria ninatoka, ninaanza kutembea. Ninatembea hata kwa njia, nitembee, nitembee, nimwangalie.
Hadithi za familia hizi mbili zinakisi maumivu ya familia nyingi za Wakenya ambao watoto wao hupotea bila maelezo, wakiacha nyuma maswali yasiyoisha na mioyo iliyovunjika.
Mbona tangu hii story ianze ya watoto kupotea, hakuna hata action yoyote washawaichukua? Hakuna hata kitu yoyote tunasikia wanaongea.
Government remains committed to ensuring that we support those children have been abducted.
Hata hivyo, kwa familia hizi ngoja ngoja zingali zinawakata matumbo, wakisalia kuishi kwa matumaini ya kuwapata wanao.
Naomba tu serikali anisaidie akiwa lai nipate mtoto wangu haki. Yaani nimemiss karibu saa hii sasa ni 2 years.
Nataka tu serikali mnisaidie.
Wanasema upendo wa mama haukati tamaa hata pale dunia inapomtekeleza. Kisa cha Rehema ni moja tu kati ya visa vingi ambavyo vimeripotiwa vya kupotea kwa watoto. Familia hizi sasa zinarai serikali kuingilia kati ili waweze kupata watoto wao. Lakini swali ambalo linabaki wazi ni je, nani haswa huchukua hao watoto na wanapelekwa wapi? Catherine Muragit, KTN, Nairobi.
Naam, bila shaka maswali mazito hayo yameulizwa hapo na Catherine Imuraget kuhusiana na hilo la wanapelekwa wapi hao watoto. Nipate pumziko fupi, nikirudi takuja kuzungumzia maswala mengineyo.